Tukio kubwa ambalo limebaki ni la shirikisho la kombe la Azam ambalo tunaenda pale Sheikh Amri Abeid Arusha kulikamilisha lile.
Kuna wengine wanapenda kitu kitokee, kuna wengine hawapendi kitu kitokee.
Sasa
Ni mechi ngumu, umeona, ubingwa una ladha hii, umeona. Kwa hiyo Yanga naye hataingia ki wana dhamira ya dhati kabisa kuchukua makombe yote matatu msimu huu.
kwa sababu
Ina maana Yanga wamejipanga. Wamejipanga na mimi credit kubwa naipa Yanga, japo mpira dakika 90 lolote linaweza kutokea.
Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kila baada ya ligi kuisha ama kumalizika, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF huwa linatoa tunzo kwa wachezaji bora, au sio? Aidha kwa mabeki bora, mfungaji bora na vitu kama hivyo. Sasa rasmi waliweza kuachia majina ya tunzo upande wa mabeki na wakaweka majina ya Bakari Nondo Mwamnyeto, Shabani Djuma, lakini pia na Henock Inonga wa Simba. Kumbuka Shabani Djuma ni wa Yanga, lakini Bakari Mwamnyeto ni wa Yanga pia. Henock yeye ndo wa Simba. Sasa swali ambalo wameuliza ni kwamba tunzo ya beki bora unampa nani? Kumbuka pia hata mashabiki wanao nafasi ya kutoa maoni yao kwamba ni mchezaji gani bora ama beki gani bora ambaye anastahili kupewa tunzo ya msimu wa 2021-2022. Tumeona kazi kubwa ambayo amefanya Henock Inonga kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia tumetazama jinsi gani ambavyo ameiokoa pia Simba katika beki za kati pale akiwa anashirikiana na Joash Onyango, lakini pia sometimes ama muda mwingine akiwa na Pascal Serge Wawa ambaye pia wamemwaga na vitu kama hivyo. Tumeona combination yake ikiwa ni kubwa na ni nzuri zaidi. Lakini pia hata tukitazama kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Djuma Shabani akiwa anaipandisha timu akiwa uwanjani, basi utaona kwamba kuna kitu cha tofauti kidogo. Kwa hiyo swali pia nalirudisha kwako wewe mtazamaji wa Talent TV, hebu tuambie beki bora unampa nani kati ya watatu, Henock Inonga, Bakari Mwamnyeto na Djuma Shabani? Upande wa comment itakuwa ni poa zaidi kama utaachia hapo, mambo yatakuwa ni poa sana. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye unakaa na sisi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nani ni mchezaji bora pia wameweza kuuliza nani mchezaji bora msimu 2021-2022, majina mastaa ya mastaa wanaowania tunzo ya mchezaji bora wa ligi kuu NBC msimu wa 2021-2022, yupo Fiston Mayele, Henock Inonga na Yannick Bangala. Hebu achia komenti yako hapo, tutazame ama tuone kwamba mchango wako uko vipi kama shabiki, kama mdau wa michezo, kama mdau pia wa Talent TV unaweza kuachia kitu kama hicho. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Pia unaweza kutufuatilia mitandao yetu nishakwambia hiyo, lakini pia unaweza kuachia comment tufahamu tunakupata ukiwa wapi au unatupata ukiwa wapi. Hiyo itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Langu jina Ali Mshana, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu asante na kwaheri.